Sasa tuelekee kule wilayani Chamwino ambapo tunaarifiwa kwamba uhaba wa madarasa katika shule ya msingi Miganga kata Idifu wilayani Chamwino imetajwa kuwa changamoto ambayo inaathiri wanafunzi kutokujifunza masomo yao kwa uhuru zaidi. Philbert ametuandalia taarifa ifuatayo.
Hayo imeelezwa na wazazi wa wanafunzi katika kijiji cha Miganga wakati wakizungumza na Taswira ya Habari. Wamesema madarasa ni machache katika shule ya msingi Miganga, huku baadhi yakiwa hayana ukarabati wa kukidhi mahitaji ya wanafunzi. Wameiomba serikali kufanya ukarabati wa madarasa hayo ili wanafunzi waweze kujisomea pasipo bughudha.
Madarasa ni machache, mengine hayana ukarabati mzuri na wanafunzi wengine wanasoma akiwa chini. Inatuasili kwa sababu unakuta mtoto asubuhi umemwandaa vizuri tu anaelekea shuleni, lakini muda wa kurudi unakuta daftari zimechafuka, yeye mwenyewe kachafuka. Sasa inafika mahali kwamba kila siku kama wazazi tunaingia kutumia gharama, wanafua nguo kina mama, madaftari yanakaa vibaya, kwa kwamba ni changamoto sana, na ukiangalia kwamba kwa uchumi wetu wa kijijini huku inakuwa shida sana.
Kweli ni ipo na inatuathiri kama wananchi, na tulikuwa tunahitaji tupate huduma bora ili na wanafunzi wetu wasome katika mazingira mazuri zaidi. Ile inaweza kuwasaidia hata kwenye kujifunza, wakawa wapo huru zaidi kuliko ni kukaa chini.
Taswira Habari imezungumza na mwenyekiti wa kijiji cha Miganga Bwana John Mawaya na amekiri kuwepo kwa changamoto hiyo, huku akieleza kuwa hali hiyo sio kawaida. Akitaja idadi ya wanafunzi waliopo katika shule hiyo, amesema hadi hivi sasa kuna wanafunzi zaidi ya 1000 huku madarasa yakiwa 7 pekee, huku wengine wakisomea kwenye jiko la kupikia.
Hali ya elimu shule yangu ya Miganga ina wanafunzi 1200 karibu na 50 hivi. 1200 kama na 50, lakini madarasa ni madogo, ni machache sana ukilinganisha na baadhi ya shule zingine. Vile vile walimu, nilikuwa na walimu 9, lakini sasa hivi tena mmoja ameshahama, wamebaki walimu 8 ambao hajitosheleza na wanafunzi hao. Nilikuwa nikiomba serikali kaongeza mgao angalau kulingana na wanafunzi waliopo. Hata vyumba vya madarasa havijitoshelezi kwa sababu kuna vyumba vya madarasa 7 ukilinganisha na takwimu ya wanafunzi 1250 ni takwimu ambayo ni kubwa, madarasa yanakuwa ni kidogo. Wengine wanasomea wakiwa kwenye jiko lile la kupikia, wamebadilisha kuwa ni darasa. Wangejitahidi waongeze hata madarasa hayo mawili angalau kusaidia kupunguza angalau.
Uhaba wa madarasa imekuwa changamoto kubwa hususan shule za vijijini, huku serikali ikitakiwa kutatua changamoto hiyo ili kuwasaidia wanafunzi kujifunza bila kikwazo. Kutoka Dodoma, Bernard Philbert, Taswira ya Habari.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.